Uharibifu ulikuwa ni mkubwa, kama 30% tulikuwa tunapoteza ya kile tunachokipata.
Ni Yakubu Sudi, mkazi wa kisiwa cha Msila kilichopo kata Miembeni manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, akieleza hasara waliokuwa wakiipata kwenye shughuli zao za uvuvi kutokana na kutokuwa na nishati ya kuaminika.
Sisi kama wavuvi tunahitaji umeme kwenye sehemu nyingi, lakini kuu ni mbili: kuhifadhi na kuvulia.
Lakini kwa sasa yeye na wavuvi wengine wameanza kupata matokeo chanya baada ya serikali kupitia wakala wa umeme vijijini REA kupitia mpango maalum wa kumwezesha kila mwananchi kupata huduma ya umeme na kuchochea uchumi wa mwananchi mmoja mmoja na nchi kwa ujumla.
Sasa tulikuwa tunapata shida kwenye kuvulia, tunanunua betri ambazo tunazichaji lakini zinakuwa chini ya viwango na nini. Lakini kwenye hili tunategemea litakuwepo suluhisho kubwa, na kwa hatua za awali tumeanza kuona kwa wale waliofungiwa mwanzo.
Kwa hapa tunapataga shida. Mimi nakumbuka kuna mwaka fulani watu samaki zilioza hapa, kwa sababu samaki zilipatikana nyingi, lakini wakati huo uwezekano wa barafu ukawa hakuna, lakini sisi tulishindwa hata kuzitunza, kusema kwamba tuzitunze kwenye deep freezer, kwa sababu uwezekano wa deep freezer hatuna, na hata yule mwenye uwezekano wa kupata deep freezer hata akiileta haiwezi kumsaidia kwa sababu hana umeme wa kuiendesha.
Usiku tulikuwa tuwezi kufanya kazi. Ukiangalia eneo letu lile hakuna taa. Taa tuliyokuwa nayo ina manage sehemu moja. Kwa hiyo tukipata taa za kuweza kuwaka eneo hili, hata mtu hawezi kufanya kwamba kusema kwamba anaogopa kufanya kazi usiku. Kwa hiyo tukipo na umeme, mwanga wa kutosha, tunafanya kazi zetu, hata kusema kwamba tusafishe samaki tupeleke ng'ambo, inakuwa ni vizuri.
Kwa siku tulikuwa tunatumia lita 3 kwa 4 kwa kuangalia picha, lakini sasa hivi naona moto utakuwa mzuri kwa hivyo waliovileta. Tunawashukuru waliotuunganishia huu mtambo.
Kipindi cha nyuma ulikuwa unaweza kupata 10,000, 15,000, lakini ukutoa na mafuta au 7,000, 8,000, lakini kulingana na huyu nishati ni nzuri, hailipii kila siku, angalau hata ukipata 10,000, 15,000 utapata faida kwa sababu hautoi vya mafuta.
Nishati hii haijawanufaisha tu wavuvi na waonesha video kwenye mabanda ya picha, lakini pia hata mamalishe imewasaidia kuchochea uchumi wao. Mmojawapo ni Stella Petro, mamalishe ambaye awali alitumia nishati ambayo haikuweza kumudu kwa muda mrefu, hali iliyosababisha wateja wake kukosa huduma kwa wakati, hasa nyakati za asubuhi. Lakini kwa sasa baada ya kupata nishati ya uhakika ameweza kuhudumia vyema wateja wake.
Nilikuwa nikitumia umeme ule taa za kununua mtaani zile shilingi 500. Una uwezo wa kuzima saa 6, saa 7, aidha ikavumilia ikaenda hadi saa 9 ikazima. Kwa hiyo nilikuwa sina uwezo wa kuamka asubuhi saa 11 kuja kuandaa chai au supu. Inabidi niamke saa 1. Kwa hiyo nilikuwa napata changamoto kwa watu wanaotoka ziwani asubuhi. Wakija wanakuta sijaivisha. Unaona? Lakini toka nilipopata huu umeme ninaweza kuamka saa 11 nikaandaa chakula changu, chai vizuri, mtu anayetoka ziwani anakuta niko tayari anakula. Kwa hiyo mwanzo nilikuwa na changamoto kubwa sana kupitia umeme. Kwa sasa hivi sina changamoto yoyote.
Mkurugenzi wa teknolojia jadidifu na mbadala kutoka REA, Mhandisi Adivera Mwijage, amesema kuwa mradi huo mkoa wa Kagera utafikia wilaya ya Bukoba na wilaya ya Muleba katika kata 8 kwa gharama ya shilingi bilioni 2.1.
Mradi huu unalenga kufunga mifumo ipatayo 20,000 na mifumo hii itafungwa katika mikoa 7 ikiwemo mkoa wa Kagera na utagusa wilaya 16 na kata 43. Katika mradi huu pia tunategemea visiwa 118 vitapatiwa huduma ya umeme. Lakini kwenye mkoa wa Kagera tunazo kata 8 zitanufaika na wilaya zitakuwa ni 2, Muleba pamoja na Bukoba mjini. Lakini pia gharama ya mradi kwa upande wa mkoa wa Kagera ni bilioni 2.1.
Mtaa huu wa Musila ambao upo katika manispaa ya Bukoba, tunategemea kuwaunganisha kaya 191. Mpaka sasa kampuni ya Rafiki Energy imefanikiwa kusajili wateja wapatao 56 mpaka siku ya jana, Lakini imefanikiwa mpaka sasa kufunga mifumo zaidi ya 20.
Mwenyekiti wa bodi ya REA Meja Jenerali mstaafu Jacobo Kingu ametoa wito kwa wananchi kuchangamkia fursa ya kuunganishiwa umeme kwenye makazi yao na maeneo ya biashara ili kukuza uchumi wao.
Namna ambavyo umeme huu umegawanywa, kuna 50 watt, kuna 80, kuna 100. Kwa hiyo kila mmoja amejipanga katika namna ambavyo yeye ataweza kumudu, na yote ile itaweza kumwezesha kuwa na sehemu ya kuweza kuhifadhi kama mazao yanayotokana na uvuvi kama samaki, lakini hata mazao mengine, vitu vingine mbalimbali kuweza kuvihifadhi, lakini hata kuweza kufanya shughuli zingine mbalimbali za kijasiriamali, kuuza vitu vya baridi, lakini hata utakuwa na nani, wengine wanaweza kufanya nani cutting saloon huko, sio lazima mpaka aende kule mjini. Lakini pia kwa umeme kuweza kufika huko, unaona hata huduma hizi za kijamii nimeambiwa pale watoto wadogo shule ya awali inabidi wasafiri kwenda ng'ambo kule kwenda kwa ajili ya kusoma, lakini sasa ile shule imeshapatiwa umeme na inategemewa kuboreshwa. Kwa hiyo wale watoto wadogo wataweza kupata elimu hapa.
Kwa hiyo sisi letu ni uwezeshaji, lakini tunawasihi wananchi waitikie, watumie fursa ya serikali kuwaletea maendeleo, kwa maana ya kuchangamkia hizi fursa. Hii mifumo kwa ajili tu ya kuwa na kuwajibika kwa upande wa wananchi, kwa maana ya kuitunza na mtu tu aombe yule mwenye uhitaji, serikali inachangia mpaka 75%.
Nikiripoti kutoka kisiwa cha Msila kilichopo katika ziwa Victoria, mimi ni Diana Deusi wa Daily News Digital.